Alright, cool. Ebana, mambo vipi kama kawa? Mi ni LilOmmy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know, huh? Ebana, subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV ili uwe wa kwanza kupata zile notification kila mara tukiwa tunaangusha video mpya, wewe unakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza ukaona share na washikaji zako kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu yako ya WhatsApp nini, unyama sana. Show some love man, angusha comment kizazi sana. Guess who leo ni naye kwenye The LilOmmy Podcast. Nipo na mtu muhimu sana. Wanataka kufahamu kitu gani kuhusiana na China? Kitu gani ambacho unataka kufahamu machocho yote yale ya Guangzhou, sijui Foshan, wapi, details zote muhimu kuhusiana na China. Kama ni mfanyabiashara au una ndoto ya biashara, basi leo ma details zote tunazimaliza hapa. Nipo na Issa Azam. Ibana, inakuaje ndugu yangu?
Ah bana, safi bana.
Mzima?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu bana.
Karibu sana Issa.
Asante sana bana.
Habari za China?
Ah, nzuri mbaya. Yeah.
Muda mrefu umekaa kule ndugu yangu.
Yeah, mimi nashukuru sana.
So first of all, leo tutaongea mambo mengi kuhusiana na safari yako ya China, lakini pia watu wakufahamu zaidi. Wewe umekuwa na ukaribu sana na matajiri wengi hapa mjini, lakini pia jina lako Issa Azam, wengine wanahisi labda kuna namna lina relate na Bakhresa.
Naam. Naam.
Hii Azam iko vipi?
Ah, kutoka Machinga mpaka Issa Azam mpaka balozi wa Diamond Platnumz Kariakoo, msemaji wa Simba Kariakoo, mpaka kuwa marketing manager wa Chicago. Hii haikuwa kirahisi bwana. Yeah, ni dua za watu na wema ni akiba.
Ni hustle. Ndio.
Na watu wengi wamekuwa sana wakitafuta waganga na madawa, lakini ni wachane leo kupitia LilOmmy kwamba una haja ya kuhangaika sehemu nyingi sana.
Ndio.
Wewe fanya wema tu kwa watu.
Wema.
Ndo kinga yako. Ukiwa mwema asikwambie mtu. Yaani hata kama utafanywa ubaya na mtu yote, Mungu atakuonyesha.
Kila kitu kinafunguka.
Kwa sababu wewe nia yako ni kusaidia watu.
Okay. Ndio.
Nia yako ni wema. Sasa ukiona unafanya watu mabaya ni mengi sana, wewe sio mtu mzuri. Ya, na usilalamike sana. Fanya wema tu.
Usilalamike sana, ndo somo kubwa.
Ukifanya wema basi ni kinga kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
So mpaka kulipata ile jina la Issa Azam, kuna namna ambavyo lilikuwa lina connect na Azam Bakhresa?
Yeah. Ilikuwa hivyo. Unajua mpira wa kibongo ukiongelea hapa ni Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kwa miaka hiyo 2009, 2008, 2007 mimi kwa mshabiki wa Azam ilikuwa ni nadra sana. Na ilikuwa ni game ya Kagame.
Ndio.
Kagame pale ilikuwa ni game ya Azam na Awa Kenya, ni Gor Mahia ya Kenya, Gor Mahia ya Kenya na Azam, ilikuwa ni finali.
Ndio.
Kwa mimi nilinunua kombe la Azam.
Okay.
Kombe nilinunua kama 600,000 hivi, 800,000 nakumbuka.
Okay.
Hela nyingi sana.
Hela ndefu.
Ya, kwa nilivyonunua ile kombe nikaingia uwanjani mapema sana. Wale wa Kenya wakawa wana uhakika wa kushinda. Ila sisi sababu tushamfunga Simba Yanga, tuko na ile kombe la kwetu. Na nikawa nawaambia leo tunawapiga mbili.
Mbili.
Sasa Mzee Bakhresa huwa na kawaida anaangalia game kwenye TV. Sasa alikuwa Mzee Bakhresa na Aziz Bakhresa. Ananijua mimi ni Mzee Aziz Bakhresa ananijua mimi. Mzee Bakhresa akauliza, mbona kuna kombe pale analo kijana na kavaa jezi ya Azam na mpira bado haujaanza. Alafu ile kombe mbona kama kombe lile kubwa lile vipi? Ndio mzee anamwambia bwana yule anaitwa Issa Azam, ndio mwenye Azamu yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mzee akashangaa sana, akasema, ah, basi hatari sana, anapenda hii kanunua mwenyewe sasa, hii ile kombe kanunua mwenyewe. Hii kanunua kombe, kanunua jezi. Jezi ya Azam ilikuwa inauzwa 40,000, 50,000. Miaka hiyo ndio ilikuwa jezi bei sana.
Kipindi hiyo.
Huwezi kuvaa jezi ya Azam ovyo. Kwa mimi nilinunua ile jezi afu nimeandika nyuma Simba na Yanga zilipendwa.
Okay.
Kwa lile neno likawa ni linaumiza sana watu, ile Simba na Yanga zilipendwa. Na ilinipekea mpaka nataka nipigwe na watu wa Simba na Yanga.
Bana, ilikuwa ni mtiti.
Sana. Kwa hiyo sasa baada ya game kuisha tukashinda bao 2 kweli. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais Jakaya akatuita Ikulu. Kwa hiyo timu nzima ya Azam, unajua Azam ni group kubwa, viwandani, wakurugenzi, masio. Safari ya Ikulu wote waliitaka.
Okay.
Kwa hiyo ikatoka simu kwa mheshimiwa mwenyewe Mzee Bakhresa. Akasema wataenda wachezaji na yule kijana Issa Azam ndio wataenda Ikulu. Kwa hiyo nikapigiwa simu na CEO, akanipigia simu. Kwa Kwa hiyo nilipigiwa simu nikapata bahati ya kwenda Ikulu, lakini bahati nyingine nikaambiwa niteue jezi namba gani atavaa Jakaya. Kwa hiyo nikapita jezi namba 9 kwa sababu ilikuwa muda wake ndio unaishia ishia.
Okay.
Namba 9 ni namba ambayo ya kiungo mfungaji ni huwa asumbuki sana. Kwa hiyo nikamteua namba 9. Basi nashukuru Mungu nikaenda mpaka Ikulu, pale Ikulu nilifurahi sana.
Moment ilikuwa nzuri sana.
Nilifurahi sana na kiukweli tulivaa sare na wachezaji kina Grey Morris, kina Boko, kina Shomari Kapombe, tulifurahi pale sana.
Na vitu
Lakini ambalo liliwashangaza mimi nina sio muoga.
Ehe, uthubutu.
Mimi sio muoga.
Uthubutu ndo kila kitu.
Ilikuwa kila picha anapiga Mheshimiwa Rais, bodyguard na Jakaya.
Na wewe unajua.
Mchezaji Jakaya, bodyguard. Mimi nikaomba kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anahitaji picha ya watu wawili. Kwa hiyo naomba bodyguard wako kama itakupendezea mheshimiwa, umuombe aondoke nipige picha na wewe.
Ndio. Okay, ukumbushe.
Jakaya kwanza alicheka sana. Akaniambia basi kijana wangu bana, naomba mwache kijana. Na ya pili, na ya pili zilikuja juisi zake zilikuja.
Mtu wa watu yule hana mambo mengi.
Juisi zote zikawa ni za embe mixer, ni yake ikawa ni kama ya nyekundu nyekundu. I don't know juisi yani sijui ya Mheshimiwa Rais. Kwa nikaomba na juisi yake ninywe mimi.
Okay.
Kwa akanipa.
Uthubutu mwingine huo.
Kwa hiyo nilipata hii nadhani neema nyingi sana mheshimiwa alinipa, na hata juzi nilipokuja hapa kutoka China
Niliona juzi pia ulitembelea nyumbani kwake, juzi juzi tu hapo ulienda nyumbani kwake. Alikuwa kakualika au kulikuwa kuna jambo maalum pale?
Ile unaalikwa kwa sababu pale ni Ikulu ndogo, unaalikwa, lazima upate sheria na utaratibu. Unaenda pale kwa jambo maalum, lakini ni lengo la kuwatia moyo vijana, taasisi za vijana, watu ambao wanaopambana, ambao hawajaweza kupambana, wanafunzi, wajasiriamali. Yaani ukiwa unaanza kupambana usio muoga.
Okay, uthubutu ndo kila kitu.
Unafanya, unafanya. Kwa hiyo mimi nilifika pale kupoa moyo kwamba hii ni nchi yako, wasaidie watu wako, na unachokifanya kifanye zaidi.
Alikuwa anafuatilia kila ambacho nakifanya.
Wanafuatilia. Serikali iko macho sana. Kuna watu kwenye jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la kujenga taifa ambao ni wanajeshi hao, watu ambao wako pale sasa. Kuna mtu ambaye kazi yake ni mitandao tu. Yaani yeye anajua umevaa sare lini, umevaa sare sehemu gani, umepost ukiwa wapi, na ili wakuokote wanakuokotea wapi.
Kila kitu. Okay.
Yaani serikali hailali. Yaani kuhusu swala la usalama na sheria nchi yetu iko vizuri sana. Na ndio maana wananitambua. Ndio pale airport wengi walisalimia wale immigration. Bwana, ulivaa gwanda zetu ziko wapi? Nikamwambia si gwanda nilivalia China na ziko China.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanaona, wanafuatilia sana. Wapo live.
Ilibidi usimame pale kidogo.
Yeah, walinihoji pale kidogo. Hoji sana pale.
Utupe maelezo.
Yeah, waliambia Issa vipi kuja tumeona gwanda zile zenyewe kabisa na viatu kila kitu. Unazo kwenye begi? Nikamwambia sina gwanda zile. Najua nchi yangu sheria yake na sheria ya nchi yetu hairuhusiwi kuvaa gwanda. Na sio kwa ubaya, wengi wana doubt, lakini kuna watu ambao sio waaminifu wengi sana wanatumia sare za jeshi kwa kuwazuru watu.
Tofauti kwa mambo tofauti.
Na kuna wengine ni wastaafu wanawasumbua watu.
Yeah.
Kwa hiyo nchi yetu inaangalia mbali sana.
Yeah. Hilo nadhani swala la msingi sana katika swala la security kama ambavyo umesema, masuala ya ulinzi.
Nashukuru sana.
Safari yako ya China ilikuwa hasa ni nini? Na wakati unavyoenda kule kuonesha fursa za kibiashara, wafanyabiashara wanakulipa au ni Tosh Cargo tu peke yake ndio inatosha kukulipa? Lengo lilikuwa hasa ni kwenda kuwaonesha njia za kufanya manunuzi ya bidhaa, lakini pia urahisi wa usafirishaji wa kampuni ambayo unaifanyia kazi ya Tosh Cargo, au ilikuwa ni nini?
LilOmmy ni kuanzisha nyuma kidogo. Mimi kidogo nimepata malezi ya baadhi ya viongozi wa serikali.
Oh yeah.
Na ninashukuru Mungu sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi Kariakoo na nilikuwa niko lodi tu.
Tani.
Yani kwa mtaani. Baada ya hapo jamaa fulani anaitwa Maneshi akaniokota ya pale mtaani, nikawa niko dukani namuuzia uzia mapochi nini. Baada ya hapo nikanunuliwa tena jamaa fulani anaitwa Abdalla na Fred, hao ni Waganda. Walinunua, nikawa nauza duka la mashati. Baada ya hapo tena nikanunuliwa na mama anaitwa Masai, Mama Masai ni Mamere, ni mke wa Masai pale Mchaga pale Kariakoo. Baada ya hapo tena mtu ambaye alionipa moyo sana ni Mama Hashimu, ni Muhehe huyo. Kwa nilikuwa nauzwa kama mchezaji kutokana na viwango vya uuzaji na uaminifu.
Okay. Viwango vyako.
Na kwa nini nilikuwa nauzwa? Kwa sababu 90% vijana wengi wa dukani sasa hivi ukimwachia duka, ukimpa bei mbili kwamba hii t-shirt jumla ni 8,000 na mtu akinunua moja rejareja ni 10,000. Ome ukija dukani utakuta pale bei zote ni za jumla. Watu wanachukua hela zote za jumla. Yaani hata akiuza bei ya moja atauza bei ya jumla.
Okay.
Ndio pale kaandika pale kwenye kitabu.
Oh.
Kwa mimi nilikuwa nauza kwa sababu nilikuwa kila nikiuza t-shirt au nguo, bei nauza ndio naandika pale. Na yaani sijawahi kuwa na hiyo siri nilipewa na Mama Hashimu ambaye ni Mhehe huyu.
Uaminifu.
Mama Hashimu Mhehe, namshukuru sana. Akaa Kijichi. Mungu amjalie sana, alinipika sana. Na hata nikuja airport alikuja kunipokea.
Okay.
Nilikuwa mmoja mtu ambaye wanipa moyo sana nikiwa mdogo. Baada ya hapo nilivyoajiriwa na Maneshi, jina lilikuwa pale nikawa naitwa Issa Maneshi, yani kama babangu mzazi. This is my father Maneshi, namshukuru sana. Sasa pale sasa ndo akanitia sasa kwenye mfumo sasa wa ukubwa. Nikakutana na marehemu Selina Ombeshi Kombani ambaye alikuwa ni waziri ofisi ya Rais na utumishi wa umma. Waziri ofisi ya Rais. Mimi ndo mamangu mlezi sasa ambaye aliotia misumari yote ya moto unaiona sasa hivi Issa Azam.
Okay.
Alichoniambia kikubwa kabla hajafa kwamba utakiwi kumpa unyonge Mtanzania yote ambaye ni mnyonge akajiona ni mnyonge. Kwamba hata kama ni askari ambaye hana cheo akikusimamisha usitambii kwamba unanijua mimi, wala usitambi wewe ni mtoto wa mtu fulani, wala usitambi wewe unafanya kazi na fulani.
Somo kubwa.
Msikilize askari, sachiwa, kama maelekezo yafuate, una shida gani? Ikiwa shida sana, nenda mpaka kituoni, watapiga simu kituoni, tuje kukutoa. Kwa hiyo ilinifunza sana.
Usitumie nafasi yako vibaya.
Hapana, mimi mama alinifunza sana na mpaka anakufa akanambia hajawahi kusikia simu ya polisi ya mimi namsumbua wala kuwa ya, na nilikuwa nafanya kazi kwake, na yeye ndo mara ya kwanza alinipeleka China 2014 kununua biashara bei mkubwa, na alinisaidia bila kujua natoka wapi na kijiji gani, mtoto wa nani, akanisaidia.
Usitumie nafasi yako vibaya. Kuna heka heka. Okay. Yaani mmekutana.
Ya, na alinisaidia akaona kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia vijana.
Yeah. Spirit ile.
Kwa hiyo ikaenda hivyo. Pale nilipata bahati sasa kwa sababu ilikuwa nyumba hii ni ya marehemu bi mkubwa pale Mikocheni. Nyumba ya pili ni ya Mheshimiwa Rais sasa hivi Mama Samia. Nyumba ya pembeni ni ya Mheshimiwa msemaji wa chama Makonda. Kwa mimi wale ni familia yangu toka mdogo.
Toka unakuwa.
Wamenilea. Mimi ukinigusa umemgusa Mama Samia. Ukinigusa umemgusa Makonda. Ukinigusa mimi umemgusa Mheshimiwa marehemu Selina Kombani. Kwa mimi ni mtoto wa mama, mtoto wa chama, mtoto wa serikali. Na ndio maana huwa sometimes nalia. Nalia sababu gani? Yaani unakuta mtu hana chochote lakini anaongea vitu sasa unaona huruma. Kwa sababu ukimletea mambo yako kwenye serikali utampoteza.
Dakika moja tu.
Itabidi afungwe. Sasa akifungwa na watoto, na akiwa na watoto ni kisasi, kisasi kinazaa kisasi juu ya kisasi.
Dakika moja. Ana familia.
Kwa sisi nia yetu serikali isonge mbele, watu walipe kodi, watu wafanye kazi, watu wawe huru. Kwa mimi Mtanzania wa kawaida na ninakaa Pugu.
Maisha yaendelee, amani iwepo.
Niko simple kabisa.
So hiyo 2014 ulivyoenda China ilikupa experience hii ambayo mwaka jana ulikuwepo, na ulivyoenda this time ndo lengo lilikuwa kutaka kutoa elimu kwa wafanyabiashara, kuwaonesha machocho.
Nilivyokwenda 2014, 2015, 2016, 2017, 17 nadhani 17 ndo niliajiriwa sasa Toshi. Nilivyoajiriwa nikawa nafanya kazi sasa kama mtu wa kawaida, kama mfanya kazi tu.
Okay.
Napokea tu airport, masokoni basi. Sasa ilivyoingia corona.
Biashara ime.
Corona Mungu aliileta kwa ajili ya kuwapa watu imani. Kwamba je, wewe unatamba Omi? Unaumwa sasa.
Au unatamba, nenda hospitali kaangalia watu wanaumwa ili upate imani.
Ndio.
Baada ya imani, je, utafanya nini? Kwa pale mimi baada ya corona niliapa kwa Mungu, kama nikiwa hai corona haijanichukua na kama sijafa basi nitatoa elimu na nitawasaidia Watanzania bure kabisa kupitia kampuni yangu ya Chicago.
Yeah. Uliweka hiyo nia.
Nia. Na kweli Mwenyezi Mungu anajalia, corona imeisha. Na unajua kusafiri China sio masiara. Sasa hizi nikaongea niko hapa nasafiri, lakini nisafiri. Kampuni haikutaki, huwezi kulazimisha. Yaani lazima ujue kitu. Kuna kupata na kukosa, kuna kuwa juu, kuna kushuka chini.
Kabisa.
Kuna kuwa uko trend, kuna baadaye, yaani lazima ukubali.
Ndio maisha yako hivyo.
Yaani lazima ukubali.
Yeah.
Na ndio hii ndio maisha.
Na vipindi vyote vinatokea, lazima uweze kukubaliana navyo.
Ya, na lazima ukubali. Na ili ufike mbali sana kwenye maisha, urizike. Ukirizika bana wewe, upate tabu.
Somo kubwa sana.
Upate tabu.
Somo kubwa sana.
Ukijua wewe ni mtu fulani basi urizika tu. Lakini nachukia sana sasa hivi ukinisifia. Nachukia sana.
Kwa nini? Kwa nini upendi watu wakusifie?
Niombe dua. Niombe dua. Wengi wanafiki wanasifia.
Wanafiki ni wengi sana.
Wengi wanachukia. Una baya. Hatari. Anakuwa. Anakuwa.
Na wewe umeshawasoma.
Ya, wanakuwa.
Wakija kwa sura fulani hivi you can tell.
Yaani wewe mtu mimi niombe dua. Bana ubarikiwe sana. Mungu basi nitafurahi sana.
Una uwezo wa kugundua mtu akiwa anakuja kwa sura tofauti kwako?
Hauwezi kugundua. Hauwezi kugundua.
Wana fake sana watu.
Ndio maana tunaomba tu tuombee dua kwamba Lil Ommy, kipindi chako Mungu akijalie kifike mbali sana. Uwahoji watu ambao ni madini, watu ambao utawahoji watawasaidia Watanzania, watu ambao wataongea kitu ambacho Watanzania watakwenda mbali, watajifunza kitu.
Amin. Yeah. Watajifunza, wataelimika na nini.
Mtu aje akuombee dua. So hatari, sasa hatari wati?
Amen.
Hatari nini? Kwa hiyo wanafiki ni wengi sana. Mimi sitaki unisifie.
Oh yeah.
Naumia sana ukinisifia.
Vitu vingi ambavyo umeweza kuvifanya kwa muda mfupi vimeweza kuleta faida kubwa sana kwa wafanyabiashara, lakini pia hata kwenye upande wa pato.
Nashukuru sana.
Unajua ajira, pato pia, unajua kwa sababu maana yake kama wafanyabiashara wataweza kuuza, kuna pato litapatikana, wataweza kuingiza mizigo, kuna pato litapatikana.
Faida, ajira, ya, wengi waajiriwa.
Na kazi ambayo ulikuwa unaifanya ni kazi, niite ni kazi ya kujitoa. Unajua sometimes unakuona unabeba mizigo, unapita barabarani China, ile mitaa yote unaijua, yani una connect na wafanyabiashara, umewapokea Watanzania kule, umewafungulia njia na nini. Uthubutu ule ndio ule ambao uliniambia mwanzo ambao ulikuwa nao ulivyoenda Ikulu kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, au ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwako? Umefanya vitu. Unajua mtoto mwingine wa kiume angetaka kuvimba, angeona sasa mimi nabebaje tena mabero kichwani alafu najirekodi napiga kelele mtaani kama mwehu, lakini wewe ulikata zote zile, ukutaka kujali watu watakuongeleaje. Ilitokana na nini?
Watu wengi wana fake sana wakiwa nje. Wana fake na wanaongopea Tanzania aibe hela za mama yake aende nje. Usiende nje kama huna cha kufanya. Usiseme nje ndo kutoboa. Kusafiri sio kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonyesha watu kwamba tuko China lakini tunateseka hivi. Hii ndo sio rahisi wafikiria.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
So nimepost nimevaa full track au nimevaa full jeans. Hizi ni nguo tu na Kariakoo zipo. Na tuweza ukanunua ukavaa.
Ila mtiti wake.
Shughuli yake ndio hii. Na nimekuwa hata kupost kwangu ni kwa shida sababu sina muda. Anayeposti sana yani hana kazi ya kufanya. Na hapa kwetu nimekuwa 90% vijana wengi sana ukitembea road hapa Mandela Road unakuta wanacheza cheza dance kwa motokasi. Hakuna ajira, hakuna kazi za kufanya. Kwa hiyo mtu yuko chuo anachukua muda wake ataenda kucheza dance ili apostiwe na Lava Lava, apostiwe na Zuchu. Iko hivyo. Yaani watu wamekuwa akili zao ziko nyuma sana. Kwa sisi tunaombea dua wafanye kazi, wapende wasanii, ila usipende msanii ukachukua muda wako mkubwa. Yaani mtu akipostiwa na Simba ndo asikia la. Je, umeingiza nini? Umepata nini? Kwa lazima uangalie vitu unafanya, baadaye kipi unapata. Kwa hata mimi nimekuja sasa hivi, nimefika pale airport, nilipigiwa simu na watu wa Simba kwa maana tiketi yangu niende Zanzibar, nikaomba radhi. Lakini nilipigiwa simu na mheshimiwa waziri wa michezo ndugu yangu, akaniomba niingie kwenye timu ile ya AFCON ya kuhamasisha. Niliomba radhi sababu nina mwezi mmoja kupumzika. Kwa hiyo na lazima unione huruma. Miezi 11 nasaidia watu, mwezi mmoja napumzika. Kidogo hata kidogo nipumzike, akili yangu ikae sawa, nipate baraka za wazee.
Ulitakiwa pia uwepo kwenye ile timu ya kuhamasisha kwenye AFCON na hii safari ya Simba ya Zanzibar pia.
Nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu, nashukuru Mungu.
Nawashukuru sana kwa mchango wao kunipigia simu. Watu ni wengi sana. Mimi kunipigia simu ni jambo kubwa sana, Allah afanyie wepesi. Ikitokea tutakuwepo. Sisi ni Watanzania.
Ndio.
Tunapambania Tanzania na lengo letu sisi tutoke hapa tuende sehemu nyingine.
Yeah, hivi kwa mfano vile ukiwa unaisupport Simba na yenyewe inakuwa ni sehemu ya makubaliano, nalipwa kama ambavyo umetuambia kwa Tosh Cargo, au ni mapenzi yako tu?
Hapana, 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 hapana. Kusupport Simba, Yanga, Azam, watu wanajitoa sana. Na Simba na Yanga zimewafilisi watu wengi sana. Sana, na watu wengi wamefilisika kwa sababu Simba na Yanga.
Kwa nini?
Kuna mtu kwa mahaba yake tu anakodi gari.
Okay.
Kwa mahaba yake tu anunua tiketi 50. Kwa mahaba yake tu yani sasa maana yake zimewafilisi watu wengi sana.
Ananunua kombe laki 6.
Na ndio maana nikatoa ushauri juzi. Wengi wanachukia, lakini wasichukie. Huwezi kusafiri mikoa yote alafu baadaye ukawa unaombaomba. Kidini ni haramu sana. Yaani kuwa mnyonge ni haramu sana. Fanya kazi tuone, upate riziki yako. Na mtu anayefanya kazi alipo hela yake ya moto. Na ndio maana nikatoa ushauri. Kila mkoa kuna watu. Simba akienda kule wataona watu. Yanga akienda Mbeya wataona watu. Sio hadi uende wewe. Hapana. Wewe ni nani? Kwa nafikia tu sasa
Kauli yako ilionekana kama kuna watu unawalenga pia.
na watu wangu ambao nilikuwa nawasaidia.
Unawalenga kwamba yani
Nawasaidiaga, siwezi kuwasaidia wote. Nawasaidia baadhi. Baadhi nawasaidia wana watoto, wana familia. Napambana paka dili zangu za ubalozi nawapa na wenyewe.
Okay, ili na wenyewe wapate riziki.
Wapate la kula. Na naenda sehemu kufanya kazi labda ya ubalozi, lakini nawatia na waandishi wa habari. Najua hali zao. Ukipigiwa simu na mwandishi wa habari usimuignore. Yes, kapanga. Anatakiwa ale, ana mke na watoto, msaidie. Akija online usimfukuze. Hii ni cheni. Na nakomea maneno haya, sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana. Nakumbuka Shetta alioka kwangu. Yeah. Sitaki kuongea sana, lakini Shetta huyu.
Shetta huyu huyu.
Mdogo wangu aliongea maneno mabaya sana wakati Shetta anakaa kwangu. Lakini Shetta leo huyu hapa. Huwezi kumgusa kabisa.
Kabisa.
Nakwambia kweli.
Yuko na Sawa Initiative.
Kwa hiyo mimi sitaki kuongea. Na sometimes huwaga naliaga tu na waangalia watu naonea huruma.
Yuko na Sawa Initiative.
Haki Mungu mali nakuangalia na nakuonea huruma. Kwa sababu unaona, mbona huyu yaani mbona hana vyake? Mbona hana kitu? Alafu mbona anakunjia watu?
Mbona unakuwa hivi?
Mbona roho mbaya?
Inakukata sana.
Inanikata sasa, inanikata, natamani nikuelezee kidunia. Nashindwa. Na vitu nilie tu nifute machozi basi. Yaani kiukweli inakata sana.
Roho hiyo ya kusaidia watu ilitokana na nini kwako?
Malezi.
Malezi. Yeah.
Sisi tumelelewa na bibi. Tuna bibi ni watoto wa haramu. Yaani unazaliwa kula yako ni bibi. Faa yako ni bibi. Bibi aende shamba. Afu nasikilizia pale.
Arudi.
Arudi. Bibi karudi anakupa mahindi ukasage. Hamna umeme. Afu umeme unaambiwa baada ya wiki 3.
Damn.
Ndio tukapata neno makande. Yaani yale makande hayakuja bure. Wazee walijiongeza wakatwanga mahindi wakachanganya na maharage.
Okay.
Ya kupata neno makande. Yaani makande yale ni shida unajua.
Eh?
Ndio maana ukienda huko Ulaya hapo yakuti makande. Makande yale ni shida. Yaani wazee waliji update makande.
Wakaona watwange wenyewe. Yeah.
Kwa sasa kama umezaliwa mazingira yale na ukiwa unaishi unakumbuka nyuma.
Lazima uwe una imani.
Omari, mtu yote anayekusaidia huwezi kumignore.
Hauwezi kusahau. Huwezi kumsahau.
Huwezi kusahau.
Huwezi.
Mimi na watu wengi wamenisaidia. Kwa siwezi ku ignore. Mimi ninachofanya tu kila ananisaidia naacha alama. Na nina sherehe moja nafanya, nadhani nitaifanya ya mdogo wangu. Mdogo wangu mtoto wa mamangu mkubwa. Amezaliwa na shida ya akili. Mimi nilikwenda kumzika bibi yangu 2012 13, ambaye alitulea sisi.
Ambaye ndo aliwalea.
Nimeenda mkoani Kigoma, nikamkuta ile dogo tayari kishakuwa chizi kabisa, yuko mtaani.
Eh bana.
Kwa nilichokifanya nilimchukua dogo.
Mtihani.
Mchukua mdogo wangu. Mdogo wangu nilimchukua, anaitwa Habibu. Habibu nilimchukua mdogo wangu. Watu wakasema, mbona amchukua mimi aende naye mjini? Na hapo nilikuwa nipanga chumba kimoja pale Ilala. Mtaa wa Songea nakumbuka.
Marehemu yule mama anaitwa Mama Sabrina, Mungu amrehemu, alinipa kijiko fulani kama kijiko fulani chakula la mdogo wangu. Kwamba Issa, kwa sababu una roho nzuri, hicho usilipie, nakupa hichi kiupande, atakuwa analala mdogo wako huko.
Kiupande.
Kwa hiyo Mungu ukifanya wema unakutana na vitu vingine vya wema.
Kabisa.
Kwa hiyo dogo akawa analala pale, dogo akalala pale, tukawa tunaenda, niko naye mpaka leo, niko naye kwangu. Na nikampeleka Muhimbili. Hapo Muhimbili hapo ukienda Muhimbili ulizia odi ya vichaa ambao watu wanachukua dozi ya vidonge, ndio utajua kwamba ukipanda daladala, ukitembea, mtu akikutukana au mtu akikukwaa usimjibu. Kuna wandawazimu wengi sana wanaishi duniani na wadozi zao, hawampigi mtu ila usimzingue. Kwa hiyo unaweza kupata kwa dada na mtu ambaye anatumia dozi, wewe unamwakia naye anakuakia, ndio unakuta kesi kule mwenzio ana vyeti akai ndani, unaanza oh, viongozi wanaachia watu huru, yule ana vyeti. Kwa hiyo tembeni sana kwa madaladala. Mimi napata daladala sana, najua ya maisha yangu.
Very true. Na ndio maisha yako.
Kwa hiyo dogo niko naye na Mungu amenijalia naipata mwanamke ambaye ameridhia kuolewa na mdogo wangu. Hapigi mtu. Dozi ziko vizuri, dawa ziko sawa kabisa, hapigi mtu.
Sasa hivi lakini anaendeleaje?
Ya yuko sawa.
Baada ya kutumia vidonge na nini?
Na sitoondoka, sina likizo yangu si ya mwezi. Kwa hiyo wala sitoondoka. Nadhani Jumapili ya kesho napeka mahari.
Okay.
Napeka mahari, mpeka mahari, na utalipia mahari, ukishalipia mahari, tarehe ya kuoa itakuwa sio mbali sana, sababu mimi nataka niwepo. Najisikia furaha sana kuwepo.
Muhimu sana. Yaani hilo tukio ni muhimu sana uwepo.
Na kikubwa sana ambacho nilimsaidia mdogo wangu, mama yake alikuwa ni mwema sana.
Hiyo ni hilo ni
Mama yake alikuwa anasaidia hapa, hachagui mtu kwenda kusaidia. Akinunua ice cream zile ananunua za watoto wote. Akinunua zile bisi yale mahindi ananunua za watoto wote. Akinunua karanga za watoto wote. Hiyo mimi sisahau.
Malezi.
Malezi yanafanya nikumbuke vitu vingi sana. Ndio maana ukikutana na mtu wema na
Kwa mfano hata wafanya biashara ndio maana wewe unaweza ukawasaidia tu ukawapa connection na wala uhitaji chochote.
ya wa biashara wanaingiza hela. Ukimpeka sehemu akiibiwa anakulaumu wewe.
Wewe.
Wewe unataka uitike tu. Uende kufanya wema. Wema ni akiba, wema ni ulinzi, wema ndio kila kitu. Kwa hiyo huna haja wewe ya kulia siku nini, wewe fanya tu wema.
Okay. Fanya wema tu.
Fanya wema, omba Mungu wako. Kama hujafanikiwa, mimi niko pale.
Kwa kiasi gani wema umekulipa?
Yani na asilimia kubwa sana. Sijawahi na wanangu sita, sijawahi kulala njaa. Alhamdulillah. Dar es Salaam Tanzania kuwa na watoto sita, form 3 na form 1 na la sita, na ma twins wako la darasa la kwanza, na huyu Sandra jina la Madangote nilimpa ni chekechea. Wanakula milo mitatu, wanavaa na Mungu anajalia, wanapumua, afya zao ni nzuri. Alhamdulillah, ni kwa ajili ya wema. Sina uwezo wa kulisha watoto sita au Tanzania Dar es Salaam, mji ambao wa gharama sana. Sukari kilo 3500 4,000. Mimi siwezi.
Jiji liko busy.
Ya aliko busy sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wema wangu unaofanya unanisaidia, hata kwangu luku ipo ya umeme. Kwa nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo wema wangu unanisaidia sana kiukweli.
Ulali njaa she. Okay. Umesema una likizo ya mwezi mmoja, kwa hiyo utarudi tena China kwa ajili ya kuendeleza tena.
Narudisha tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa. Kwa uwezo wa binadamu shughuli yangu imeishia hapa. Kuna mtu ana wanae 10 au 8 hawajawahi kusafiri nchi yoyote.
Yeah.
Alafu yule mzee ana uchawi uko chumbani.
Anasikia.
Ule uchawi umechacha. Kwa unatupiwa tu kitu tu utulie hapa.
Mambo, wewe unaamini kwenye masuala ya uchawi na ulishawahi kwenda kwa mganga?
Ya uchawi upo shehe. Shehe, uchawi upo, si kwenda kwa mganga ila uchawi upo. Uchawi upo.
Kwa nini unaamini uchawi upo?
Uchawi upo, madini, mitume yetu, hata mtume kidogo walimtest kidogo. Ya, uchawi upo na serikali inaamini, na ndio maana huwezi kuiba fedha benki chuma ulete. Kwa sababu benki wenyewe kabla hajafungua benki lazima waite wazee wa busara wote wa eneo lile waombe radhi kwanza. Na ndio maana unaona ujenzi wote wa serikali lazima uwazungushe bati kwa sababu ya husuda. Macho ya wachawi ni sumu. Kwa hiyo wana mwendo kasi, ukiona si nini pigwa bati. Si ujenzi fulani napigwa bati. Ule uanzio na mwanzo hapo ili uendelee. Huwezi kuacha wazi hivi ukaendelea kufanya mwendo kasi, haiendelee.
Huo mwendo hauwezi kuwa kazi.
Serikali inajua.
Wewe ushawahi kukutana na situations kama hizo kwenye harakati zako? Cause wewe ni mtu ambaye pia una vijana wengi ambao Unakutana nao kwenye madili ya ubalozi, kwenye madili ya kuhamasisha kama hivyo na nini. Haujawahi kukutana na situations kama hizo za kufanyiwa figisu figisu?
Hizo zipo. Mimi before nilikuwa navaga pete. Leo mimi navaa pete, lakini watu wakahisi kama pete zangu ni za zina mambo.
Kuna mambo
Kwa nikaona, kwa nini mniogope? Kwa nini upate hofu? Kwa nini na uhangaike utafuta pete? Kwa nini unahangaika wapi? Mimi na dini na wema, na heshima mkubwa na mdogo.
Yeah.
Kwa nikatoa zile pete, nikaona sipete na pete. Kwa pete sababu ya kumechi na swaga Wanaogopa.
Lakini walikuwa wanaogopa.
Kwa hiyo ikabidi nitoe zile pete, niwe tu mtu wa kawaida na vaa saa tu. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Sema ni bingwa sana wa kupaka uwanja wa chini ya macho, sababu uwanja ni sunna, unaondoa husuda.
Ala. Inasaidia eh?
Yeah, ukipaka uwanja wa chini ya macho unaondoa husuda.
Kweli?
Yeah, jicho baya na kuangalia. Yeah, hii ni mambo kidogo ya kidini ya jicho baya. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu sana, tumekuwa watu ambao tunafuata sheria na dini.
Una deal vipi na watu wakiwa wanakuattack kwenye mitandao ya kijamii? Watu wakiwa wanakushambulia kwenye mitandao ya kijamii?
Ina kaka binadamu anayepumua na mwenye roho lazima aumie. Yeah, lazima uumie, na kikubwa lazima upumue. Kupumua lazima ulie.
Unajifungia mwenyewe.
Kuna kitu kinaitwa nyonga. Mawili sasa, unaweza ukawa unalia kwenye media, unaweza ukalia ndani, kwa sababu kulia ni machozi ambayo huwezi kuyazuia.
Yeah.
Nyonga inaweza ikakuua. Nyonga ni kitu fulani hivi cha kijani, ambao ile nyonga mtu mwenye hasira lazima umwache atoe hasira yake. Kuna historia moja ya mamangu mkubwa, alipata bahati ya kumfumania mume wake na dada wa kazi, lakini yeye alijua mapema, hajaongea.
Damn.
Sasa ile nyonga ile ingemuua. Ikabidi amwadisie tu mume wake, kwa sababu amekaa kimya sana, sababu kishajua tayari ukweli. Sasa nyonga ile inakataa.
Inakataa.
Lazima ahadisie na alie ili akae sawa. Kwa ukiona kitu ambacho kinakusumbua kwenye nafsi yako, Lazima utafute sehemu.
Atoe. Kitoe.
Na ndio maana kuna makampuni haya, maofisini, kuna magroup.
Yeah.
Kuna mtu mle yake ni kutapika nyongo. Mwache atapika nyongo yake. Kwa hiyo usione akana anawakera, mwache atapika nyongo yake. Nyie mpeni pole. Ukimpa pole anasikia raha. Jana nimerudi nyumbani, mke wangu si nini, mpeni pole. Kwa sababu pale tayari kishamtibu.
Basi.
Kwa nyongo lazima utapike nyongo yako.
Usiizuie.
Usizuie nyongo. Ukizuia nyongo itakutia shida. Ndio na hapo unapata sana baadhi ya maradhi sasa. Mambo ya moyo, sio mshtuko, mambo ya kisukari. Nyongo ukishaibana, nyongo ina ukubwa mzito sana.
Okay.
Yeah.
The Lil Ommy Podcast. Turn it up loud.